Naitwa Ayub, nina mke na mtoto mmoja. Nampenda sana mke wangu, sana. Sijawahi kumsaliti mke wangu hata siku moja. Tukiwa tunaendelea kuishi maisha yetu huku tukifurahia mapenzi ya dhati ya kila mmoja kwa mwenzie, siku moja usiku nikiwa nimelala, ghafla nikasikia sauti ya mtu analia. Kushtuka, ni mke wangu ndiyo analia huku ameshika simu yake mkononi. Niliposhtuka tu, mke wangu akaniuliza, Esma ni nani? Kiukweli ile ilikuwa ndiyo mara yangu ya kwanza kusikia lile jina Esma. Nikamuuliza, Esma simjui, vipi kwani? Mke wangu akaninyooshea mkono kunipa simu yake. Kuipokea ile simu, ilikuwa ina message nyingi sana za mwanamke anayeitwa Esma akimtambia mke wangu kuwa mimi ni bwana yake, nimempangia nyumba, nimemnunulia gari, na ili kumthibitishia mke wangu kuwa mimi kweli ni bwana yake, amemtajia vitu vingi sana, mpaka kovu nililonalo sehemu za siri. Kiukweli Esma simjui na sina mahusiano na mwanamke yoyote zaidi ya mke wangu. Nikachukua ile namba nikaiandika kwenye simu yangu ili nimpigie huyo mwanamke. Kuiandika likatokea jina, imeseviwa Esma. Swali langu kubwa kichwani mwangu likawa, Esma ni nani? Mbona hakuna mwanamke yoyote ninayemjua kwa jina hilo? Lakini pia mimi tangu nimuoe mke wangu sijawahi kuwa na mahusiano na mwanamke yoyote yule. Nikajiambia kovu kwenye sehemu za siri kweli ninalo. Sasa huyo mwanamke ni nani huyo ambaye anajua kama nina kovu sehemu za siri? Mke wangu kwa hasira huku akilia akaniambia na kuuliza, umeshamjua sasa? Nikamwambia huyu mtu ni nani? Mbona mimi simjui? Mke wangu kwa hasira akaniambia, usinifanye mjinga, mimi sio mtoto mdogo Ayubu. Kwa hayo mambo ambayo huyo mwanamke ameandika kwenye message, ni wazi kabisa kuwa huyo ni mwanamke wako. Nikasimama kutoka kitandani nilipokuwa nimekaa, nikapiga hatua kumsogelea mke wangu. Kabla sijamfikia kwa ukali, mke wangu akaniuliza, unakuja wapi? Ishia hapo hapo. Kwa hiyo umeamua kuchagua maisha haya, si ndio? Mimi huku nikiwa nimevurugwa, najaribu kufikiria huyo Esma ni nani na kwa nini amemtumia mke wangu message za uongo kiasi hiki. Mke wangu akaniambia, leta simu yako. Nikanyoosha mkono nikampa simu yangu. Akaniambia nipe na hiyo simu yangu. Nikampa na simu yake. Mke wangu akabonyeza vitufe kuandika namba, akawa anakopi namba ya yule mwanamke kutoka kwenye simu yake kuiandika kwenye simu yangu. Nikajiambia mke wangu akiona jina linatokea kwenye simu yangu ndio atazidi kuamini kuwa huyo Esma ni mwanamke wangu. Mke wangu alipoandika ile namba, kupiga ikatokea jina Esma. Mke wangu huku analia akaniuliza, si huyu umemsevu kwenye simu yako halafu unaniambia humjui? Nikamsogelea mke wangu kwa karibu. Kwa ukali mke wangu akawa ananizuia ili nisimsogelee, lakini nikamsogelea kinguvu. Nilipomsogelea nikamshika mabega, nikamwambia nyamaza, nyamaza nikuelezee, nyamaza nikueleze ukweli ulivyo. Mke wangu akawa hanyamazi, anaongea huku analia, ananilalamikia kwa kumsaliti. Kila nikitaka kuongea na yeye anaongea kama walivyo wanawake. Nikaona ngoja ninyamaze, nikanyamaza. Akaongea mpaka akamaliza, akawa analia tu, hazungumzi tena. Nikamwambia mke wangu, amini usiamini, na kuapia kwa Mungu, simjui mwanamke yoyote anayeitwa Esma, na sijawahi kuwa na mahusiano na mwanamke yoyote yule tangu nikuoe. Mke wangu akawa analia huku ananiuliza, kama humjui, kwa hiyo huyu ni nani? Nikamwambia simjui, ngoja tumpigie simu nimweke loudspeaker aseme kama ananijua mimi au mimi namjua. Mke wangu akaniambia, usinifanye mimi mjinga, humjui wakati namba yake umeisave kwenye simu yako, tena umeisave kwa jina lake Esma.
Unasemaje humjui? Mimi bila kumjibu mke wangu chochote, nikachukua simu ya mke wangu, nikabonyeza vitufe kumpigia huyo Esma. Nilipopiga simu ikaita wee, haikupokelewa. Nikapiga kwa mara ya pili, ikaita, haikupokelewa. Nikachukua simu yangu nikaipiga ile namba ya Esma kwa kutumia simu yangu, ikaita bila kupokelewa. Nikapiga kama mara tatu hivi, simu ikaita tu, haikupokelewa. Mke wangu akawa analia tu, amekaa chini sakafuni, ameegemea kabati. Mimi nikawa najiuliza, huyu mwanamke ni nani? Kwanza ni nani aliyeisevu hii namba yake kwenye simu yangu? Nikajiuliza maswali mengi sana. Mke wangu akaniambia, mume wangu, pamoja na hali ilivyo, maradhi yalivyojaa, bado unahangaika huko nje, unataka kuniua, unataka mimi nika... Mke wangu akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia. Nikawa sina cha kuongea. Nikajiambia, huyu mwanamke atakuwa nani huyu? Basi nikachukua simu yangu nikafanya kama namtumia pesa ili niweze kuona ile namba imesajiliwa kwa jina gani, isije ikawa ni mtu tu ninayemjua ameamua kunifanyia utani. Kuandika ile namba, jina likatokea Esma Hafidh. Nikashusha pumzi, nikajiuliza, huyu Esma Hafidh ni nani? Mbona mimi simjui? Na kwa nini amuongopee mke wangu kuwa mimi ni bwana yake? Anataka nini? Lakini amejuaje kuhusu kovu langu la sehemu za siri? Wakati najiuliza maswali yote yale, mke wangu akawa yupo kimya tu, anaendelea kulia pale chini alipokuwa amekaa. Nikajiuliza nifanye nini ili mke wangu aniamini kuwa mimi simjui Esma. Basi nikapiga hatua nikaenda kuchukua msahafu. Nilipochukua nikasogea nao mpaka pale alipo mke wangu. Nikamwambia mke wangu, hiki ni kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu, Qur'an tukufu. Nimekishika kitabu hiki na kuapia kwa Qur'an hii niliyoishika, simjui huyu mwanamke anayeitwa Esma, na wala sijawahi mimi kutembea na. Kabla sijamaliza, mke wangu akainuka akanipora ule msahafu kwa ukali, akaniambia, una akili wewe? Hebu muogope Mwenyezi Mungu wewe, muogope Allah. Huna hata chembe ya haya. Unaapa nini? Nini unachokiapia? Na ukweli upo wazi. Kuna kinachohitaji kiapo hapa. Nini unaapa? Mke wangu akapiga hatua kwa hasira, akatoka chumbani. Nikataka kumfuata, akaniambia, we usinifuate. Akabamiza mlango wa chumba kwa hasira, akaondoka zake. Nikaona nimuache tu nisimfuate. Basi mimi nikabaki chumbani. Nikawa najiuliza, huyu Esma ni nani na anataka nini? Nini anakitaka huyu mwanamke? Nikatafakari sana bila kupata jibu. Nikajiambia kwa vyovyote atakuwa ni mtu anayenijua, kwa sababu imekuwaje namba yake imeseviwa kwenye simu yangu tena kwa jina kabisa. Basi nikajiuliza sana lile swali. Nikajiuliza kwa muda mrefu kidogo, lakini sikupata majibu. Muda ukawa umesogea. Nikajiambia ngoja nione mke wangu alipotoka chumbani aliamua kwenda wapi. Basi nikainuka nikafungua mlango nikatoka chumbani. Nikapiga hatua taratibu nikaelekea sebuleni. Kufika sebuleni nikamwona mke wangu amejilaza kwenye kochi huku analia. Nikaona ngoja nimwache hasira zake zipoe. Pakikucha nitamueleza ukweli kuwa mimi simjui huyo Esma, na tangu nifunge naye ndoa sijawahi kutembea na mwanamke mwingine yoyote yule. Basi nikarudi zangu chumbani. Wakati niko chumbani nikaendelea kutafakari sana na kujiuliza kuwa huyu mwanamke ni nani na kwa nini anamtambia mke wangu kuwa mimi ni bwana yake. Nikajiuliza na kutafakari sana mpaka usingizi ukanipitia, nikalala. Kuja kushtuka ni asubuhi, jua linawaka. Nikakurupuka ili nijiandae niondoke niende kazini. Ile nataka kushuka kitandani, namuona mke wangu amekaa pembeni ya kitanda. Alipoona nimeamka Kainua mkono wake akaninyooshea mkono kunipa simu yangu, huku ananiambia, halafu unasema humjui huyu mwanamke, shika simu yako. Nikapokea simu yangu kuangalia, nikakuta ni message kutoka kwenye ile namba ya Esma. Message inayosomeka, Hani, niliona simu zako lakini nikaogopa kupokea. Nilijua ni mida yako ya kuwa nyumbani. Sitaki mkeo ahisi chochote. Nikashtuka na kushangaa sana baada ya kuisoma ile message iliyotumwa na huyo mwanamke nisiyemjua anayeitwa Esma. Nikajiuliza, huyu ni nani huyu? Ni nani huyu aliyekusudia kunivunjia ndoa yangu? Mke wangu huku analia akaniambia, haya, mtu usiyemjua anaweza kukutumia message kama hiyo kweli? Kwa nini unanisaliti mume wangu? Kwa nini? Kwani mimi nina kasoro gani? Au nini hupati hapa nyumbani? Mke wangu akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia kwa uchungu. Nikajiambia sasa hapa hata mke wangu namueleza nini ili anielewe? Nikabonyeza kitufe cha kupigia simu, nikapiga ile namba iliyoseviwa Esma kwenye simu yangu. Kisha nikaweka simu sikioni. Simu ikawa inaita, ikaita bila kupokelewa. Nikapiga kama mara tatu hivi, hali ikawa ni hiyo hiyo, simu inaita bila kupokelewa. Mke wangu akawa analia tu. Nikajiuliza nifanye nini? Nikajiambia cha kwanza inabidi nifanye ninavyoweza ili nimjue huyo mwanamke anayeitwa Esma, anayejitamba kwa mke wangu kuwa mimi ni bwana yake. Nikajiuliza lakini namjuaje? Nikajijibu inabidi nitumie mbinu mbadala kuweza kumjua huyu mwanamke. Basi bila kumuongelesha mke wangu chochote, nikapiga hatua nikaelekea bafuni. Nikaoga, nikajiandaa. Nilipomaliza nikamsemesha mke wangu kumuaga kuwa natoka na kwenda kazini. Nilipomsemesha mke wangu hakunijibu chochote, akawa analia tu. Nikawa sina jinsi, ikabidi nitoke nielekee kazini. Nilipofika kazini siku nzima nikawa napiga ile namba kumpigia simu huyo mwanamke anayeitwa Esma, lakini simu yake ilikuwa ikiita tu bila kupokelewa. Nikamtumia message nyingi sana za kumtaka aache kunigombanisha na mke wangu na za kumuuliza kuwa yeye ni nani na kama kweli mimi ni bwana yake basi apokee simu, lakini hakujibu message yoyote na wala hakupokea simu. Nikajaribu mpaka kumpigia kwa namba nyingine ambayo si namba yangu, nikihisi anaweza kupokea, lakini simu ikaita bila kupokelewa. Siku yangu haikuwa nzuri sana kazini, sababu nilikuwa najua wazi kuwa nyumbani kwangu hakupo salama. Nimeondoka, nimemwacha mke wangu analia, ameninunia. Nikajiambia sijui nitafanya nini ili kumpata huyu mwanamke, huyu Esma. Nikawa najiuliza kwani atakuwa anataka nini huyu mwanamke? Lakini hofu kubwa moyoni mwangu ilikuwa ni huyu Esma amejuaje kuhusu kovu langu la sehemu za siri? Kwa sababu ukimtoa mke wangu na mama yangu, ni watu wachache sana wanaojua kuwa nina kovu sehemu za siri. Nikajiambia au huyu Esma ni mmoja kati ya maex zangu, lakini kila nikikumbuka maex zangu hakuna anayeitwa Esma na hakuna anayeweza kumtumia message mke wangu, sababu wote tuliachana kiungwana na tunaheshimiana mpaka hivi sasa. Nikajiambia nitamjua tu huyu Esma ni nani. Basi muda wa kutoka kazini ukafika, nikawa nawaza kurudi nyumbani. Nikajiuliza naenda kumwambia nini mke wangu ili anielewe na kuniamini kuwa mimi simjui huyu mwanamke na sijawahi kumsaliti hata siku moja. Nikajiuliza sana lakini sikupata jibu. Nikajiambia acha nirudi tu nyumbani, nitajulia huko huko. Basi nikarudi nyumbani kwangu. Kufika nikamkuta mke wangu anambembeleza mtoto alale. Nikamsalimia mke wangu. Mke wangu hakujibu chochote, akaniangalia kwa jicho moja tu, kisha akaangalia pembeni. Nikamwambia nimekusalimia mke wangu. Mke wangu kimya. Nikapiga hatua nikaenda kukaa kwenye kochi alilokuwa amekaa yeye na mtoto. Nilipokaa tu, mke wangu akamuinua mtoto akaelekea ndani chumbani. Nikabaki nimekaa pale sebuleni kwenye kochi peke yangu. Nikawa nina hasira sana. Nikajiambia mke wangu hataki kunielewa na huyu aliyesababisha haya hapokei simu. Nikajiuliza nifanye nini? Nikajiambia hapa dawa pekee ni kumthibitishia mke wangu kuwa mimi simjui Esma. Nikajiuliza lakini namthibitishiaje? Nikajijibu kwa hali ilivyo sina namna ya kumthibitishia, lakini pia kwa hali ilivyo siwezi kuendelea kuacha mambo yakawa kama yalivyo. Nikajiambia sina jinsi, inabidi nikazungumze na mke wangu, nikamweleze ukweli, na ikiwezekana nimuulize yeye anataka nimthibitishie vipi ndio aamini kuwa mimi simjui Esma. Basi nikainuka kutoka pale kwenye kochi nilipokuwa nimekaa, nikapiga hatua kuelekea chumbani. Nilipofika chumbani nikakuta mtoto ameshalala, mke wangu amekaa chini sakafuni ameegemea kitanda. Nikamwambia, kwa hiyo haya ndiyo maisha tutakayoishi? Mke wangu kwa hasira akaniambia, Ayubu, tafadhali sana naomba niache. Nikamwambia, nisikilize mke wangu, tena nisikilize kwa makini sana. Mimi siwezi kuishi na wewe maisha haya. Huyo mwanamke anayeitwa Esma mimi simjui. Hapa nilipo nashangaa kama jinsi unavyoshangaa wewe. Simjui huyo mwanamke, simjui. Niko radhi kuapa kwa namna yoyote utakayoitaka, au niambie nifanye nini ili uamini kama simjui huyu mwanamke anayeitwa Esma. Simjui. Mke wangu akawa amekaa kimya, ananiangalia usoni. Ghafla nikaona anaanza kutokwa na machozi machoni mwake. Nikamwambia, usilie mke wangu, mimi simjui huyu mwanamke. Nikapiga hatua kutaka kumsogelea. Kabla sijamfikia akainua mkono wake kuniashiria nisimfuate. Kisha akaniambia, usihangaike kufanya chochote ili niamini, shika hii. Akanipa simu yake. Nikanyosha mkono kuipokea. Nilipoipokea kuiangalia, ilikuwa ni message kutoka kwa Esma. Message inayosomeka, Ayub amenipa taarifa zako. Nasikia jana usiku umelala kwenye kochi sebuleni unalia, na asubuhi amekuaga anaenda kazini, hujaitikia, umemnunia. Sasa hapo nimekueleza kwa maneno tu, nikikutumia video je, si utakufa? Nikaishiwa na nguvu baada ya kusoma message ile. Nikajiuliza huyu mwanamke ni nani huyu? Nikawa namwangalia mke wangu, mke wangu naye akawa ananiangalia huku analia. Nikajiuliza nifanye nini? Sikuona cha kufanya wala cha kuongea. Nikajiambia kwa staili hii huyu mwanamke itakuwa ni mtu anayenijua. Nikajiambia au ni mke wangu ananifanyia michezo. Lakini kwa jinsi mke wangu alivyokuwa akinitazama na kwa jinsi alivyokuwa akibubujikwa na machozi, nikajiambia sio rahisi kuwa yeye. Nikajiuliza sasa, kama sio yeye, ni nani mwingine ambaye anajua kama mke wangu usiku wa jana alilala kwenye kochi? Nikajiambia au huyu Esma ni mchawi? Nikajiuliza maswali mengi sana bila kupata majibu. Nikakaa kimya tu. Ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa. Nikajiuliza sasa nimueleze nini mke wangu? Wakati najiuliza cha kumueleza mke wangu, mke wangu huku akilia akaniambia, Ayub, mimi nimechoka. Ninachoona ni kuache tu uendelee na maisha yako na huyu mwanamke wako. Haiwezekani unamueleza mpaka kuhusu kulala kwangu sebuleni usiku wa jana. Kwa hiyo wewe na mwanamke wako mnanienjoy, mnanichora, sio? Asante sana. Mke wangu akataka kuinuka kutoka pale chini alipokuwa amekaa. Nikamzuia asiinuke. Akautoa mkono wangu kwa hasira na kutaka kuinuka, lakini nikatumia nguvu nikamzuia. Nikamwambia mke wangu, nisikilize kwa makini, hili jambo limeshaanza kunichanganya na linanichanganya kiasi kwamba linaelekea kuvuruga kichwa changu. Hakuna mtu yoyote niliyemueleza kuhusu kilichotokea jana. Hakuna. Kinachonishangaza, imekuwaje huyu anayejiita Esma Amejua kuhusu kulala kwako kwenye kochi usiku wa jana. Yaani kwa hili imefikia hatua mimi nimejiambia huyo Esma kama sio wewe basi atakuwa ni mchawi au ni jini. Haiwezekani. Mke wangu akaniuliza, hivi Ayub, uko sawa kweli? Mimi nakueleza ujinga unaonifanyia na huyu mwanamke wako, halafu wewe unaniambia kuwa huyu Esma ni mimi au sijui ni mchawi au jini. Ayub, usinifanye mimi mjinga, usinifanye mimi mtoto mdogo. Sasa kama unaona huyu Esma ni mimi au ni jini, ngoja mimi niondoke, nirudi kwetu, nikuache na huyo jini wako. Huwezi kunifanya mimi mjinga. Mke wangu akawa anaongea huku anataka kuinuka kuondoka, anaongea huku analia. Mimi nikawa namzuia kwa hasira nilizokuwa nazo za kumuona mke wangu akilia akiwa serious na yupo tayari kuondoka nyumbani, kisa mwanamke ambaye kiuhalisia si mwanamke wangu na wala simjui. Nikajikuta nalia huku namtikisa mke wangu kwa hasira, namuuliza nifanye nini ili uamini kama huyu mwanamke simjui na sina mwanamke yoyote. Nifanye nini? Nifanye nini uniamini? Mke wangu huku na yeye akilia akaniambia, usiniulize maswali ambayo unajua wazi majibu yake unayo. Nikainua ile simu ya mke wangu, nikabonyeza kitufe cha kupiga, nikapiga ile namba ya Esma. Kupiga ile simu ikawa inaita tu bila kupokelewa. Nikajaribu mara kadhaa, lakini simu ikaita tu bila kupokelewa. Nikamwambia mke wangu, huyu ni mtu anatuchezea, haiwezekani kila nikipiga simu hapokei. Kwa nini hapokei simu? Mke wangu akaniambia hapokei ukiwepo wewe, ni kama anajua kuwa upo nyumbani, lakini ukiwa haupo mimi nikimpigia anapokea na tunaongea vizuri tu, na wakati mwingine yeye mwenyewe huwa ndio ananipigia. Ayub, usinipotezee muda na usinifanye mimi mjinga tafadhali. Mke wangu akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia kwa uchungu. Mimi nikabaki nimeshika tu ile simu ya mke wangu, sijui cha kufanya. Ghafla likanijia wazo, nikamwambia mke wangu, huyu si amekuandikia message kuwa amekwambia maneno tu, umelala sebuleni kwenye kochi unalia usiku kucha, kisha akakuuliza akikutumia video itakuwaje? Si utakufa kabisa? Sasa mwambie akutumie hizo video, mwambie atume ili tuone. Yeye si anasema mimi ni mwanaume wake, mwambie atume hizo video. Kama atatuma video yoyote ile inayonionyesha nikiwa naye, basi mimi nitakubali kweli huyo Esma ni mwanamke wangu na sitokuwa na chochote cha kujitetea. Mwambie atume video, sio anakutumia wewe message tu, nikimpigia simu hapokei. Mke wangu akachukua simu yake kutoka kiganjani kwangu, akaanza kuandika, akaandika maneno yaliyosomeka, tuma hizo video kama kweli unazo, nithibitishie kama kweli wewe ni mke mwenzangu. Mke wangu akatuma ile message kwenda kwa Esma. Alipotuma nikamwambia sasa acha tuone kama yeye ni mwanamke wangu atume hizo video. Kama kweli atatuma hizo video na kuruhusu ondoka, nitakubali na utakuwa na haki ya kuondoka. Lakini akishindwa kutuma hizo video, itakuwa ni ushahidi kuwa hanijui na huyo ni mtu tu ameamua kutaka kuharibu ndoa yetu. Mke wangu akakaa kimya na mimi nikakaa kimya. Basi tukawa tunasubiri Esma ajibu ile message kwa kutuma video. Tukasubiri sana, kimya, hakuna chochote kilichotumwa. Nikamwambia mke wangu, huyu hana video yoyote, ana lake tu. Mke wangu akawa yupo kimya. Tukawa tumeendelea kukaa tu tunasubiri message kutoka kwa Esma. Tukakaa muda mrefu kidogo, hakuna message yoyote iliyotumwa. Mimi nikajisikia haja ndogo, nikainuka nikapiga hatua nikaingia chooni kujisaidia. Nilipomaliza kujisaidia nikatoka. Nilipotoka nikashtuka kumkuta mke wangu analia kwa hasira mpaka kwikwi. Aliponiona akaninyoshea mkono kunipa simu yake. Kuipokea simu ya mke wangu na kuangalia, Nikaona video inayonionyesha nikiwa ndani ya chumba hotelini, nimejifunga taulo na paka mafuta. Kwa kumbukumbu zangu, video ile kweli ni mimi. Nilikuwa nimesafiri kikazi, lakini nilikuwa peke yangu ndani ya kile chumba cha hoteli. Swali kubwa likawa ni nani aliyenirekodi ile video. Nikashtuka sana kuiona ile video. Nikajiambia kwa vyovyote huyu Esma ni jini au ni mchawi, haiwezekani. Kwa kumbukumbu zangu nilikuwa peke yangu siku ile ndani ya kile chumba cha hoteli. Nikajiuliza ni nani sasa aliyechukua video na alinichukuaje ile video. Nikajiuliza maswali huku naiangalia ile video mara mbili mbili. Nikaiangalia sana ile video ili kujaribu kuangalia ni jinsi gani ile video ilirekodiwa. Kila nilipoangalia vipimo vya umbali wa nilipokuwa nimesimama na ilipokuwa imepozisheniwa kamera, bado sikuweza kupata jibu ni nani aliyenirekodi ile video siku ile ndani ya kile chumba cha hoteli. Na je, ilirekodiwa na mtu au ilikuwa ni kamera tu imetegeshwa? Nikajiuliza yale maswali bila kupata majibu. Nikajiambia sasa nifanye nini ili kumjua huyu Esma. Wakati naendelea kujiuliza, mke wangu alikuwa analia sana. Alilia mpaka akawa amekuwa mwekundu. Kila akiniangalia ndio alikuwa anazidi kulia. Nikajiuliza nifanye nini? Mke wangu akaniambia, mtu usiyemjua anawezaje kukurekodi video kama hii? Na hii video inaonyesha wazi kuwa hapa mlikuwa ndani ya chumba cha hoteli. Ayub, ulisema mwenyewe ikitumwa video utaniacha niondoke. Najua saa hizi ni usiku, lakini siwezi kuendelea kukaa hapa. Siwezi kuendelea kukaa na wewe msaliti mkubwa. Mke wangu akainuka kutoka pale chini alipokuwa amekaa, akapiga hatua akaingia bafuni. Nikasikia amefungua maji kwenye sink la kunawia. Baada ya muda mke wangu akatoka mule bafuni. Alipotoka alikuwa anaonyesha ameosha uso wake kwa maji, lakini bado macho yake yalikuwa yakitokwa na machozi. Mke wangu akapiga hatua akachukua begi, akapaki nguo zake na za mtoto. Alipomaliza, huku akilia, akaniambia naomba simu yangu. Nikamwambia mke wangu, hebu naomba unisiki. Kabla sijamaliza, mke wangu akanikatisha akaniambia, Ayub, please usizungumze chochote tafadhali, naomba simu yangu. Basi mimi bila kuzungumza chochote nikampa mke wangu simu yake. Akaipokea, akakaa kitandani, akabonyeza bonyeza vitufe kadhaa, kisha akawa ameishika simu mkononi, ameinamisha kichwa chini, analia. Moyoni nikajiambia huyu Esma kama masihara ananivunjia ndoa yangu. Nikajiambia haiwezekani. Nikajiuliza sasa nafanya nini kumthibitishia mke wangu kuwa mimi simfahamu Esma kabisa. Nikajiuliza sana bila kupata jibu. Ghafla simu ya mke wangu ikaita. Mke wangu akapokea, akaweka sikioni, akasikiliza, kisha akasema umefuata location. Halafu akakaa kimya, akasikiliza tena, kisha akasema hapo hapo kwenye geti la Grey. Mke wangu alipomaliza kusema vile akakata simu, akaiweka simu kwenye mfuko wa nyuma wa suruali aliyokuwa amevaa. Akamuinua mtoto, akambeba, akavuta mkono wa begi alilowekea nguo, akawa analivuta begi kwa kuliburuza. Akapiga hatua na kutoka kuondoka, na mimi nikapiga hatua kumfuata nyuma. Mke wangu akatoka mpaka nje kabisa ya geti, akapanda kwenye gari aina ya Toyota IST yenye plate number nyeupe iliyokuwa imepaki pale nje getini. Alipopanda tu kwenye ile gari, akamwambia dereva tuondoke. Dereva akaondoa gari, wakaondoka. Nikabaki nimesimama na iangalia ile gari inavyoondoka. Nikajiambia Esma anaelekea kushinda hii vita. Nikifanya mchezo atashinda hii vita kizembe sana. Nikatoa simu yangu mfukoni, nikaangalia namba ya Esma, nikapiga nikaweka sikioni. Kusikiliza simu ikaita bila kupokelewa.
Nikafanya vile kama mara 4 hivi, simu haikupokelewa. Nikaamua kuandika message kumwandikia Esma. Nikamwandikia message inayosomeka, mke wangu ameondoka nyumbani kwangu sababu yako, lakini nikuambie tu hujafanikiwa na nitakutafuta mpaka nikujue. Nikaingia ndani, nikafunga geti, nikapiga hatua nikaelekea chumbani kwangu. Nikakaa kitandani, nikawa na tafakari hatma ya mke wangu kuondoka. Nikajiuliza ndio ameondoka moja kwa moja au? Nikajiambia jambo kubwa na la msingi ninalotakiwa kulifanya kwa wakati ule ni kufanya ninavyoweza nimpate Esma. Basi sikulala usiku ule, nikawa nawaza njia nitakayotumia kumpata Esma. Nikawaza sana na kutafakari ni njia gani nitatumia kumpata Esma. Nikawaza bila kupata majibu mpaka alfajiri ikafika. Ilipofika alfajiri, usingizi mzito sana ukanipitia, nikalala. Nikaja kuamshwa na muito wa simu. Kushtuka ni kweli simu yangu ilikuwa ikiita. Kuiangalia ni nani anapiga, nikaona ni baba mkwe wangu ndio ananipigia simu. Nikajiambia mke wangu ameshapeleka taarifa nyumbani kwao. Basi nikapokea simu nikaweka sikioni kusikiliza. Baba mkwe wangu akasema halo. Nikamsalimia, akaitikia, kisha akasema, Ayub, naomba uweke ratiba zako sawa, jioni ya leo tuonane nyumbani kwangu. Nikamwambia sawa mzee. Baba mkwe akasema okay, akakata simu. Basi ilipokatika simu ya baba mkwe tu, ikaingia simu ya mama yangu mzazi. Nikajiambia ina maana taarifa zimeshafika kwa mama. Nikapokea simu ya mama nikaweka sikioni, nikamsalimia mama yangu bila kuitikia salamu. Akaniambia, Ayub, mambo gani unafanya? Kwa nini unanitia aibu mwanangu? Wenzio hata kama wanachepuka wanahakikisha inakuwa ni kwa usiri mkubwa sana. Nikamwambia mama, mimi simjui huyo mwanamke na sijawahi kumsaliti mke wangu hata. Kabla sijamaliza kuzungumza, mama yangu akanikatisha, akaniambia, sikia, sitaki kusikiliza maelezo yako. Hayo unayotaka kunieleza utayasema kwenye kikao nyumbani kwao mke wako jioni ya leo. Tafadhali naomba useme ukweli, usitake kuniaibisha, usitake kunivua nguo zaidi. Mama yangu akakata simu. Nikashusha pumzi kama niliyechoka. Nikajiambia yote haya ni kwa sababu ya huyu Esma, mtu nisiyemjua anayetaka kunivunjia ndoa yangu na kunivunjia heshima yangu niliyoijenga kwa miaka yote hiyo tangu nimefunga ndoa na mke wangu. Nikawa nina hasira sana. Nikajiambia huyu mshenzi huyu, nikimjua huyu. Nikajikuta tu kwa hasira nilizonazo nikapiga piga godoro huku nikisema Esma, Esma. Wakati naendelea kupiga godoro na kusema Esma, ghafla simu yangu ikaita. Kuiangalia ni namba iliyoseviwa Esma ndio inapiga. Nikashtuka sana kuona Esma ananipigia simu. Haraka nikachukua simu yangu, nikabonyeza kitufe cha kupokea, nikaweka sikioni kusikiliza. Kimya, hakuongea kitu na mimi sikuzungumza chochote. Nikaendelea kusikiliza ile simu. Baada ya sekunde kadhaa, nikasikia sauti nzito ya kike ikiita jina langu, Ayub. Nikamuuliza, wewe ni nani? Ni nani wewe ambaye unataka kuvunja ndoa yangu? Unataka nini? Yule mwanamke akaniambia, mimi ni Esma. Kwa hasira nikamwambia, unataka nini? Kwa nini unafanya unachokifanya? Kwa nini? Kwa nini unamuaminisha mke wangu kuwa wewe ni mwanamke wangu? Na kwanza unapata wapi taarifa zangu? Wewe ni nani? Yule mwanamke akaniambia, hicho sicho kilichofanya nikupigie simu. Nimekupigia simu baada ya kuona message yako ulionitumia. Nimekupigia kukwambia usihangaike kunitafuta, nitakutafuta mimi mwenyewe. Na hiki ninachomweleza mkeo sitoacha kumweleza, na nitaendelea kumthibitishia kwa kumpa ushahidi wa kimazingira.
Nikamkatisha, nikamuuliza unataka nini? Kwa nini unafanya hivi? Yule mwanamke akasema, haya si ya kuzungumza kwenye simu. Siku nitakayokutana na wewe nitakueleza. Nilipiga simu kukujulisha usihangaike kunitafuta, nitakutafuta mimi. Yule mwanamke akakata simu. Nikabaki naita halo, halo, kimya. Simu ilikuwa imeshakatwa. Lakini kwa muda wote niliokuwa nikizungumza na yule mwanamke, nilikuwa nikisikiliza sauti yake kwa umakini mkubwa sana, ili nione kama ni sauti ninayoijua au nimeshawahi kuisikia popote. Lakini kiukweli sikuweza kuifahamu, na ilikuwa ni sauti ambayo ndio nimeisikia kwa mara ya kwanza. Nikajiuliza, huyu mwanamke huyu atakuwa nani huyu? Nikajiuliza anafanya nini ili kumpata. Nikajiuliza sana swali hilo, likanijia wazo la kumfuatilia zaidi kwa njia ya mtandao. Nikajiambia kama nitaripoti hili jambo polisi, halafu polisi wakanisaidia kulifuatilia, tukatrack hii namba ya simu anayoitumia Esma, inaweza ikanisaidia nikampata huyu Esma kiurahisi. Nikajiambia hili ni wazo zuri sana. Basi nikajiandaa nikatoka kwa ajili ya kwenda kazini. Lakini kabla sijaenda kazini, nikapitia kituo cha polisi kwenda kutoa taarifa ya anachokifanya Esma ili niweze kupata msaada wa kipolisi. Nilipofika kituo cha polisi, nikatoa maelezo ya anachokifanya Esma kuanzia siku ya kwanza mpaka tukio la mke wangu kuondoka na uwepo wa wito wa baba mkwe wangu jioni ya siku ile kwa ajili ya kikao kuhusu mustakbali wa ndoa yangu. Polisi wakanisikiliza vizuri, kisha wakaniambia kabla sijaliweka hili swala kama swala la jinai, nihakikishe na kujiridhisha kwa 100% kuwa huyu mwanamke anayeitwa Esma simjui na sijawahi kuwa na mwanamke kama huyu, kwa sababu polisi isije ikashughulika na hili jambo kama jinai, kumbe ni jambo la kimahusiano na kimapenzi ambalo kiuhalisia halistahili kushughulikiwa kama jinai. Polisi wakaniambia tunakupa siku 3, nenda kajiridhishe na ukahakikishe juu ya jambo hili. Ukishafanya hivyo, utakaporudi tutakupa RB na tutaanza rasmi uchunguzi ili kumtafuta huyo mwanamke anayeitwa Esma. Nikawaambia kwa jinsi huyu mtu anavyowasiliana na mke wangu, ninahofia mpaka hizo siku 3 zitimie, madhara kwenye ndoa yangu yanaweza kuwa makubwa sana. Polisi wakaniambia wamelipokea, lakini nihakikishe najiridhisha ndio nirudi pale polisi kwa ajili ya RB na uchunguzi kuanza. Basi nikakubaliana na ushauri wao. Nikatoka polisi nikaelekea kazini. Nilipofika kazini, siku yangu kazini haikuwa nzuri. Mawazo yote yalikuwa kwenye kikao kitakachofanyika jioni nyumbani kwao mke wangu. Nikawa nawaza ni jinsi gani nitaenda kuthibitisha kuwa Esma si mwanamke wangu na simjui kabisa. Nikafikiria sana, lakini sikupata mbinu nitakayoweza kuitumia kukithibitishia kikao kuwa Esma si mwanamke wangu na wala simjui. Jioni ikafika, nikatoka kazini nikaanza safari kuelekea nyumbani kwa kina mke wangu kwa ajili ya kwenda kuhudhuria kikao na kuitikia wito wa baba mkwe wangu. Nikiwa njiani, kabla sijafika ukweni kwangu, mama yangu mzazi akanipigia simu. Nikapokea. Mama akaniuliza kwa ukali, upo wapi? Sisi sote tupo hapa tunakusubiri wewe ili kikao kianze. Nikamwambia nipo njiani na kuja, nitafika hapo muda sio mrefu. Mama akasema fanya haraka, kisha akakata simu. Nikajiambia ina maana ni kikao kikubwa kiasi hiki, ni kikao kinachohusisha wazazi wa pande zote mbili. Nikajiuliza nitawezaje kuthibitisha kuwa simfahamu huyu Esma. Nikajiuliza sana. Wakati naendelea kujiuliza, ghafla simu yangu ikaita. Kuiangalia ni Esma ndiyo anapiga. Nikapokea nikaweka sikioni. Esma akaniambia usihangaike kujitetea kuwa hunijui kwenye hicho kikao unachoenda, kwa sababu hutoweza, na ukitaka kulazimisha kufanya hivyo utaona. Esma akakata simu. Nikajiambia huyu mwanamke ananitaka nini huyu? Basi nikawa nimekaribia kabisa ukweni kwangu, huku nikiwa sijui naenda kujitetea na nini kwenye kikao. Nikafika ukweni, nikaingia ndani, nikapiga hatua mpaka kwenye mlango wa kuingia sebuleni. Nikagonga mlango, nikakaribishwa. Kuingia mule ndani, nikamkuta mama yangu akiwa na shangazi yangu, yani dada wa baba yangu, lakini baba mkwe wangu, mama mkwe wangu, kaka yake mke wangu na mke wangu, wote wakiwa wamekaa wananisubiri ili kikao kianze. Nilipoingia nikasalimia, wakaniitikia, wakanikaribisha, nikakaa. Baada ya kukaa tu, mama yangu kwa ukali akasema, Ayub, ni nini hiki unafanya? Mbona unatuaibisha? Nikataka kuongea kujitetea, mama akaniambia kaa kimya, usizungumze chochote. Nilipokata simu yako asubuhi ya leo, huyo Esma alinipigia simu akaomba kukutana na mimi tuzungumze. Kwa taarifa yako, kabla sijaja hapa nimetoka kukutana naye na amenieleza ukweli wote. Nikashtuka, nikajiambia ina maana huyu Esma ni mwanamke ambaye yupo kweli. Nikajiuliza ni mwanamke gani huyu na anataka nini kutoka kwangu mpaka amekutana na kuzungumza na mama yangu. Nikajiuliza na amezungumza nini na mama. Nikajikuta nimemuuliza mama, amekueleza ukweli gani? Mama akaniambia amenieleza kila kitu kuhusu wewe na yeye, na kwa bahati nzuri nilikuwa mimi na shangazi yako hapa. Shangazi akasema, Ayub, kubali umeteleza kibinadamu, omba radhi kwa mkeo, mambo yaishe, mrudi mkafanye maisha yenu, mtoto wenu bado mdogo. Nikamwambia shangazi, mimi huyo mwanamke simjui na hata sijawahi kumuona. Mpaka sasa nashangaa mnavyoniambia mmekutana naye na amewaeleza kila kitu. Ukweli wa Mungu nawaeleza, huyo Esma simjui na sijawahi kumsaliti mke wangu tangu nimuoe. Huo ndio ukweli uliopo. Shangazi yangu akasema, Ayub, kuna wakati kukubali yaishe ndiyo dawa, na si kung'ang'ania kuaminisha watu uongo kuwa ukweli. Kwa jinsi tulivyozungumza na yule mwanamke, ametueleza kila kitu, na kwa namna alivyokuwa akitueleza ilikuwa ni kama anajitambulisha kwetu ili tumjue, yani tumtambue kama mkwe wetu. Sasa mimi kama shangazi yako na kushauri, muombe radhi mkeo na achana na yule mwanamke, tulia na mkeo, mfanye maisha. Mama akasema, mkeo amenionyesha message zote alizotumiwa na anazoendelea kutumiwa na huyo mwanamke. Ayub, huyu ni mkeo, lazima aumie. Hakuna kitu kinauma kama mwanamke mwenzio kukutambia kuwa yeye ni mwanamke wa mume wako. Inauma sana, inaumiza. Kwa hiyo mimi sitaki kusikia maelezo yako yoyote. Kama ni aibu, umeshatutia aibu. Wewe omba radhi, achana na huyo mwanamke, tulia na mkeo. Kwanza unahangaika na nini? Unatafuta nini? Hakuna jipya, utamletea mwenzio maradhi bure tu. Nikashusha pumzi kama niliyechoka. Swali kubwa kichwani mwangu likawa, huyu Esma amewaeleza nini mama yangu na shangazi yangu? Mbona wameamini moja kwa moja kuwa Esma ni mwanamke wangu? Baba mkwe wangu akasema, baba. Nikaitikia naam. Akaniambia, umesikia ulichoelezwa na mama yako na shangazi yako, lakini mimi nilipomuona mwenzio amerudi nyumbani nililazimika kumuuliza imekuwaje, mbona amekuja usiku ule, kuna shida yoyote? Mwenzio akanieleza kila kitu kuhusu huyo mwanamke wako na jinsi anavyomueleza mambo yote yanayoendelea kati yako na yeye. Sasa busara pekee niliyoamua kuitumia ni kukuita hapa ili niweze kusikiliza kutoka kwako pia, kwa sababu msema pweke mshindi. Sikutaka kusikiliza upande mmoja pekee, lakini kwa mazungumzo haya ya mama yako mzazi na shangazi yako, ni dhahiri kuwa huyo Esma kweli ni mwanamke wako, na kilichopo ni kwamba wewe hutaki tu kukiri kuwa uliteleza. Sasa kukataa kwako kukiri sijui maana yake ni nini. Mke wangu kwa hasira akasema hawezi kukiri sababu anajua hawezi kuachana naye. Mama mkwe wangu akasema hata mimi hicho ndicho ninachokiona, huyu anampenda sana huyo hawara yake, sababu haiwezekani mkeo anajua kuwa una hawara, tena ametumiwa video zako na huyo hawara wako kuonyesha kuwa alikuwa na wewe ndani ya chumba cha hoteli. Mkeo anakasirika na kuamua kuondoka, halafu hushtuki wala huhangaiki mpaka baba mkwe wako ndio anaamua kukuita ili akuulize. Yaani hapa kwa lugha nyepesi, huyu hawezi kumwacha huyo mwanamke. Mimi nikasema jamani, ninachosema mimi ndio ukweli. Najua itakuwa ngumu kunielewa, lakini mpaka sasa ninachohangaika ni kutaka kumjua huyo Esma ni nani na kwa nini anataka kunivunjia ndoa yangu, anataka nini? Kaka yake mke wangu akanikatisha, akaniambia, shemeji, sisi sote ni watu wazima. Mimi ninachoona hapa tunapotezeana muda. Mama yako na shangazi yako walikushauri jambo la busara sana ambalo hata mimi naamini ndio litakuwa suluhisho hapa, lakini naona wewe hutaki kukubali na kuomba radhi kwa mkeo. Sasa hebu tuambie wewe unataka nini? Tuambie ili tuokoe muda, kila mtu ana shughuli za kufanya hapa. Mimi nikakaa kimya, nikajiuliza sasa niseme nini? Niseme nataka nini? Sababu hata nikisema hawawezi kuniamini. Nikajiambia hapa dawa ni kusimamia ukweli, sababu siku zote ukweli humweka mtu huru. Nikawaambia mimi ninachosema ni kile kile, sijawahi kumsaliti mke wangu hata siku moja, sijawahi. Na huyo mwanamke anayeitwa Esma sio mwanamke wangu, simjui. Na kama mnaona naongopa, basi aitwe hapa aje. Mama mkwe wangu kwa mshangao akauliza, aje wapi? Mumlete kahaba nyumbani kwangu? Hilo haliwezekani. Shangazi yangu akainuka kutoka kwenye kochi alipokuwa amekaa, akasema, Ayub, hebu nifuate, njoo tuzungumze. Akapiga hatua kutoka nje na mimi nikapiga hatua nikamfuata. Tulipofika nje, shangazi akaniambia, Ayub mwanangu, nisikilize kwa makini, kubali, omba radhi yaishe. Wewe umetaka Esma aletwe hapa. Esma akija hapa wakamuona itakuwaje? Na unajua wazi ana tumbo kubwa la ujauzito wako. Nikashtuka sana, nikamuuliza shangazi, ujauzito wangu kivipi? Huyo Esma ni mjamzito? Shangazi akaniambia, Ayub mwanangu, mimi ni mtu mzima, huna haja ya kujifanya hujui kinachoendelea. Mama yako amekueleza, Esma alitupigia akahitaji kuonana na sisi, azungumze na sisi. Lengo kubwa alitaka kujitambulisha na kutueleza kuwa amebeba damu yetu. Muda wowote kutoka sasa atajifungua. Ameona ni vyema atutafute, ajitambulishe, sababu anajua wewe hutoweza kufanya hivyo. Nikamwambia shangazi, unanichanganya, yaani nashindwa kukuelewa kabisa. Huyo mwanamke nimeshasema simjui, anakuwaje na ujauzito wangu? Shangazi yangu akaniambia hicho ndicho alichotueleza mimi na mama yako. Mama yako ameshindwa tu kusema pale mbele ya mkeo na wakwe zako, lakini Esma alituita, tumemuona ni mjamzito na ametueleza kuwa ni ujauzito wako. Sasa mwanangu, mimi nimekuita hapa nje kukuomba uachane na kujifanya unashikilia msimamo wako wa kutokukubali makosa. Wewe kubali kosa, omba radhi kwa mkeo. Halafu kuhusu mtoto atakapozaliwa tutajua nini tunafanya. Ila kwa sasa malizana na hiki kilicho mbele yako, usitutie aibu baba. Nikamwambia shangazi, unachonieleza mimi sikielewi kwa kweli, Sikielewi kabisa na siwezi kukubali kosa ambalo sijalifanya. Nikikubali pale, wakwe zangu na mke wangu wote wataona ni kweli mimi na Esma tuna mahusiano. Sasa siwezi kukubali, siwezi, kwa sababu ukweli ni kwamba huyo Esma mimi simjui, simjui kabisa, na sijawahi kumsaliti mke wangu tangu nimuoe. Shangazi akaniambia tusipoteze muda, tunasubiriwa huko ndani. Mimi nilikuita kukwambia uachane na swala la kutaka Esma aje hapa, hutotatua tatizo. Zaidi ndio kwanza utaongeza tatizo. Kinachotakiwa kubali kosa, omba radhi. Kabla sijamjibu shangazi, ghafla mlango ukafunguliwa, akatoka kaka yake mke wangu. Alipotoka akasema, nimetumwa niwaambie mnasubiriwa nyinyi tu, watu wana ratiba nyingine za kufanya. Shangazi yangu akanigeukia akaniambia turudi kwenye kikao. Shemeji yangu akapiga hatua akarudi ndani. Shangazi akaniambia turudi, twende ukaombe radhi yaishe, tumalize kikao. Mimi bila kumjibu shangazi yangu chochote, nikapiga hatua nikaingia ndani, nikarudi kwenye kikao. Shangazi naye akapiga hatua akarudi ndani. Tuliporudi, baba mkwe wangu akasema, Ayub, hebu tafadhali tunaomba tumalize hiki kikao. Mkeo ametumiwa message na mwanamke, amemtambia kuwa ni mwanamke wako na amemweleza mambo mengi sana kuhusu wewe, na mambo yote aliyomweleza yana ukweli. Lakini kama haitoshi, amemtumia mkeo video ikikuonyesha wewe ukiwa na huyo mwanamke ndani ya chumba cha hoteli. Tuachane na hilo. Mama yako na shangazi yako wamekutana na huyo mwanamke na kufanya mazungumzo. Ayub, mkeo ameamua kuondoka nyumbani kutokana na hili swala. Sasa mimi nataka kusikiliza kutoka kwako, wewe unasemaje? Watu wote wakawa wapo kimya, wananisikiliza mimi nitasemaje. Mama yangu akawa ananiangalia kwa jicho la kunisikiliza kwa makini. Mke wangu akawa ananiangalia pia. Kila mtu ananiangalia na kunisikiliza nitasema nini. Nikasema, jamani, mimi nilishasema na nitaendelea kusema, sijawahi kumsaliti mke wangu hata siku moja tangu nimefunga naye ndoa. Lakini huyo mwanamke anayeitwa Esma mimi simjui. Simjui mwanamke yoyote anayeitwa Esma. Sasa kitu pekee nachoweza kusema kwa sasa, sina chochote cha kuzungumza kuhusu hili swala la huyu mwanamke mpaka nimjue. Nikishamjua ni nani huyu, ndio nitajua kwa nini anafanya anachokifanya, anataka nini mpaka atake kuniharibia ndoa yangu. Mama mkwe wangu akanikatisha, akaniambia, kwa hiyo unataka kusema mtu usiyemjua ndio alikurekodi video kwenye chumba cha hoteli? Hilo linawezekanaje? Au mtu usiyemjua anawezaje kujua mambo ambayo huyu Esma anayajua kuhusu wewe na mkeo? Anawezaje? Mimi nadhani baba, haina haja ya kutufanya sisi watoto wadogo. Hili maana yake ni wazi kuwa wewe umemchoka binti yetu, ila huwezi tu kusema kama umemchoka. Sasa umeamua mtume huyo hawara wako amtambie binti yetu. Nikamkatisha mama mkwe wangu, nikamwambia, mama, mimi nampenda sana mke wangu, nampenda sana, na yeye mwenyewe anajua, na hili kwangu hata nisipolitamka lipo ndani ya moyo wangu, na ndiyo maana tangu nimemuoa mpaka leo sijawahi kumsaliti hata siku moja. Kwa hiyo niwaombe mnielewe, ninachozungumza ndio ukweli, na siwezi kuzungumza kingine chochote kinyume na hiki. Siwezi. Najua mna ushahidi wa kutosha wa kuwathibitishia kuwa Esma ni mwanamke wangu, lakini naendelea kuwaambia Esma sio mwanamke wangu na simjui. Kwa sasa mtaniwia radhi, siwezi kuzungumza chochote wala kufanya chochote mpaka nimjue Esma ni nani na anataka nini mpaka kuamua kufanya alichokifanya. Nikiyajua haya ndio nitaweza kuzungumza. Nikainuka kutoka kwenye kochi nilipokuwa nimekaa. Nilipoinuka nikawaambia muwe na jioni njema. Nikapiga hatua na kuondoka.
Nilipotoka tu kwenye geti, hatua mbili mbele, ikaingia message kwenye simu yangu. Kuisoma, ilikuwa ni message kutoka kwa Esma. Ilikuwa ni message inayosomeka: nasikia umeamua kushikilia msimamo wako kuwa hunijui na umesema huwezi kufanya chochote mpaka unijue. Okay, tukutane Lions Garden baada ya dakika 20 kutoka sasa. Utaniona na utanijua. Sikuamini ile message niliyoisoma kuwa inatoka kwa Esma. Nikakagua mara mbili mbili kuthibitisha kwa aliyetuma ile message ni Esma. Kweli ilikuwa imetoka kwa Esma. Nikajiambia hatimaye amekubali kukutana na mimi. Nikajiambia ngoja niende nikamuone, nimjue, halafu anieleze ni kwa nini ameamua kufanya alichofanya. Kama ametumwa anieleze ni nani aliyemtuma. Nikajiambia inabidi nifanye haraka kuelekea Lions Garden, huku nikiwa na shauku kubwa sana ya kutaka kumuona Esma ili nimjue, lakini shauku kubwa zaidi ikiwa ni kutaka kujua ni kwa nini anafanya alichokifanya ili kuua ndoa yangu. Basi nikiwa njiani kuelekea Lions Garden, simu yangu ikaita. Kuiangalia ni mama mkwe wangu ndio ananipigia. Nikapokea, nikaweka simu sikioni. Kupokea, mama mkwe akaanza kuongea kwa ukali. Akaniambia, baba, hakuna dharau mbaya umewahi kuifanya tangu nikujue kama hiki ulichokifanya leo. Umetufanyia dharau sana. Yaani umemsaliti mkeo, mkeo akaamua kuondoka nyumbani kwako na kurudi kwao. Hujashtuka wala hukushughulika na chochote. Sisi ndio tukaona tukutafute uje tuzungumze kuhusu hili swala. Tukakuita, umekuja, tumezungumza, ukatukatalia kata kata na kusema kuwa humjui huyo Esma. Yaani umekataa vitu ambavyo vipo wazi kabisa, vitu ambavyo havihitaji hata tochi. Hata tungekuwa watoto wadogo bado tungeuona ukweli upo wapi, uongo upo wapi. Halafu dharau kubwa kabisa sasa, kabla hatujapata muafaka unaondoka unatuacha kwenye kikao. Yaani kama unatuambia kaeni na kikao chenu. Hii ni dharau mbaya sana. Tena unafanya hivyo mbele ya mama yako mzazi na shangazi yako. Sasa baba, mimi ninachokiona, wewe huna shida tena na mtoto wangu. Nikuombe popote ulipo, rudi hapa nyumbani. Njoo umpe binti yangu talaka yake, afanye maisha yake ili akuache huru na huyo Esma wako. Nikawa nipo kimya namsikiliza mama mkwe anavyofoka kwa ukali. Nikakaa tu kimya mpaka mama mkwe akamaliza kuongea. Alipomaliza nikamwambia, mama, mimi sijakudharau wala sijamdharau mtu yoyote. Nilieleza wazi kuwa Esma simjui na huo ndio ukweli. Lakini pia mama, nilisema siwezi kuzungumza chochote mpaka nimjue huyo Esma na nijue ni kwa nini amefanya alichofanya. Na kuhusu mke wangu, siwezi kumpa talaka. Huyo ni mke wangu, nampenda sana, sijawahi kumsaliti hata siku moja, na ninamuomba Mungu aendelee kunisimamia nisiweze kumsaliti. Kwa sasa mama, siwezi kuzungumza sana, nipo njiani, kuna sehemu nawahi. Mama mkwe akataka kuendelea kuongea, nikamkatisha, nikamwambia mama, nitakupigia baadaye kidogo. Nikakata simu. Nilipokata simu nikajiambia haya yote haya nitayamaliza baada ya kukutana na huyu Esma ili nimjue ni nani na anataka nini. Basi nikawa naendelea na safari kuelekea Lions Garden. Dakika kama mbili mbele ikaingia message kwenye simu yangu. Kuiangalia ilikuwa ni message ya mke wangu. Ilikuwa ni message inayosomeka: fanya unavyoweza niipate talaka yangu leo. Siwezi kukubali kuendelea kudhalilika, imetosha, baki na Esma wako. Nikaiangalia ile message, nikajiuliza nimjibu nini mke wangu. Wakati naendelea kujiuliza cha kumjibu, simu ikaita. Kuiangalia ni shangazi yangu ndio alikuwa akinipigia.
Nikataka kuipokea ile simu, lakini nikasita. Nikajiambia nikipokea bado yatakuwa ni mambo ya lawama tu. Nikajiambia kwa hali ilipofikia kwenye hili swala la Esma, hatutoelewana, hakuna atakayeweza kunielewa. Cha msingi nikakutane na huyo Esma kwanza, nimjue ni nani na nijue ni kwa nini anafanya alichokifanya. Baada ya hapo ndio nitajua nini cha kufanya. Basi nikaiacha simu ya shangazi ikaita mpaka ikakata. Ilipokata baada ya sekunde kadhaa, shangazi akapiga tena simu. Sikupokea. Nikaacha ikaita mpaka ikakata. Ilipokata tu sekunde mbili mbele, mama akanipigia. Nikaiangalia ile simu inavyoita, nikajiambia sina ujanja, siwezi kuacha kupokea simu ya mama yangu. Nikapokea, nikaweka sikioni. Mama akasema, Ayub, upo wapi? Na kwa nini shangazi yako anakupigia simu hupokei? Nikamwambia nipo njiani mama. Kabla sijaendelea kuzungumza, mama akaniambia nisikilize kwa makini sana. Ulichokifanya ukweni kwako ni dharau ya hali ya juu, na shangazi yako alitoka na wewe nje kukushauri nini cha kufanya, lakini bado hukusikia, ukaleta dharau. Sasa dharau zako zitakuponza. Mama akakata simu kwa hasira. Baada ya kusema maneno yale, nikawa nimeishika ile simu tu naishangaa, sijui cha kufanya. Nikajiambia mama nimeshamkera, amenikatia simu, sijui nafanyeje. Nikajijibu, lakini acha nikakutane na Esma kwanza, nimjue ni nani na nijue kwa nini anafanya alichofanya. Baada ya hapo hizi hasira zao zote zitaisha, kwa sababu nitawaeleza ukweli wote. Kutakuwa hakuna tena kesi, si kwa mama, shangazi, wakwe zangu wala mke wangu. Nikawa nimeshakaribia kabisa Lions Garden. Nikajiambia ili nikamilishe vizuri ushahidi wangu, inabidi mazungumzo yangu na Esma ni ya rekodi. Nitakaporudi kueleza ukweli, niwe na ushahidi wa sauti, tena ikiwezekana hata video kabisa. Nikajiambia ngoja niingie ndani nikaone mazingira yalivyokaa. Basi nikaingia mpaka ndani Lions Garden. Kufika nikakuta watu wamekaa, wanapata vinywaji, wanaenjoy maisha. Nikapiga hatua nikaenda kuketi kwenye kiti. Pale kwenye kiti nilipoketi ilikuwa ni meza yenye viti viwili tu. Nilipoketi nikatoa simu, nikampigia simu Esma. Simu ikaita, haikupokelewa. Nikapiga kwa mara ya pili, vile vile ikaita, haikupokelewa. Nikajiambia huyu mshenzi huyu asije akawa ananipotezea muda halafu asitokee. Wakati najiambia vile, ikaingia message. Kuiangalia ni Esma. Message ilikuwa ikisomeka, umeshafika? Nikamjibu ndio. Baada ya sekunde chache akanijibu sawa. Basi nikakaa pale nikaagiza kinywaji, nikawa nakunywa taratibu taratibu huku nikimsubiri Esma. Nikasubiri kama dakika 10 hivi. Nikajiambia huyu ananipotezea muda, huyu haji. Namaliza kujiambia vile tu, ghafla ikaingia message. Kuifungua ilikuwa ni message inayosomeka, njoo meza ya 5 kutoka ulipokaa. Haraka nikainua shingo kuangalia mbele ili niione hiyo meza ya 5. Kuangalia, kulikuwa na mtu amekaa, amenipa mgongo, amejitanda kitenge kama mtandio. Nikainuka kwa shauku kubwa, nikapiga hatua mpaka pale kwenye ile meza ya 5 alipokaa yule mtu. Nikasogea kumkalia kwa mbele ili nimuone, nizungumze naye. Nilipomkalia kwa mbele, sikuamini kumuona yule mtu ni mama yangu mzazi. Nikashtuka sana kumuona mama yangu ndio amekaa kwenye meza ya 5 kama jinsi Esma alivyonipa maelezo. Kwa mshangao nikamwambia mama. Mama yangu akaniuliza, mama yangu akaniambia kaa chini tuzungumze.
Si ulitaka kumjua Esma? Kaa chini, mimi ndiyo Esma. Nikashangaa sana, nikakaa. Kabla sijaendelea na mazungumzo yoyote na mama, nikajiuliza mama yangu ndiyo Esma, kwa nini ameamua kufanya yote aliyoyafanya? Alikuwa anataka nini? Nikajiuliza kama mama ndiyo Esma, aliwezaje kupata taarifa zote zile alizokuwa akimweleza mke wangu? Lakini pia alipata vipi video aliyomtumia mke wangu, video ambayo ilikuwa ikinionyesha nipo katika chumba cha hoteli. Nikajiuliza maswali mengi sana. Mama yangu akaniambia mimi ndiyo Esma. Najua unajiuliza maswali mengi sana. Unajiuliza inawezekanaje mimi kuwa Esma, lakini pia unajiuliza nimepataje baadhi ya taarifa ambazo hajui mtu mwingine yoyote zaidi yako wewe na mkeo. Ghafla shangazi yangu akatokea. Mama akamwambia shangazi, kaa hapo wifi. Shangazi yangu akavuta kiti akajumuika nasi kwenye ile meza. Nikawa nawaangalia, siamini ninachokiona wala kukisikia. Nikajiambia ina maana shangazi naye analijua hili. Nikamuuliza mama yangu, kwa nini mama umefanya hivi? Mama yangu akasema, usijali, najua hilo ndilo litakuwa swali la kwanza baada tu ya kujua kuwa mimi ndiyo Esma. Mama akaniambia, Ayub mwanangu, mimi ni mama yako, nimekuzaa, nimekulea kuanzia utoto mpaka umefika utu uzima. Hili swala mimi nilishirikiana na shangazi yako. Tulishirikiana ili kuhakikisha tunaimarisha ndoa yako. Kwa mshangao nikamuuliza mama, mnaimarisha ndoa yangu? Hapo mnaimarisha au mnavunja ndoa yangu? Shangazi yangu huku akicheka akasema, tunaimarisha ndoa yako mwanangu Ayub, sisi ni watu wazima. Bila kufanya tulichokifanya, ndoa yako ingekuwa hatarini. Kwa shauku nikamuuliza shangazi yangu, kivipi? Mama yangu akaniambia, wewe huwajui wanawake kama sisi tunavyowajua, lakini pia huna uzoefu wa ndoa kama tulionao sisi. Mwanangu, sasa hivi una mwaka wa 6 kwenye ndoa, lakini hata siku moja hujawahi kumsaliti mkeo. Ni jambo zuri sana kuwa mwaminifu kwenye ndoa yako, hasa kwa zama hizi. Ni jambo zuri mno, kwa sababu sio tu unathibitisha ni jinsi gani unampenda mkeo, lakini pia unajihakikishia usalama wa afya yako wewe na mkeo. Kuna maradhi mengi sana siku hizi. Kwa hiyo kwa hilo nikupongeze mwanangu, lakini nataka ujue wanawake hawaendi hivyo. Huwezi kuishi na mwanamke kwa muda wote huo ukawa umepoa tu, yaani miaka yote 6 ikawa ni ya furaha tu, hakuna mikwaruzano hata kidogo. Mkeo haoni kiashiria chochote kuwa una mtu mwingine huko au umetamani mwanamke mwingine. Mwanangu, mwanamke haendi bila kashikashi. Mwanamke lazima ahisi mumewe ni mwanaume. Hakuna mwanaume ambaye sio macho juu. Hujawahi kusikia msemo unasema hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja? Hiyo ndiyo asili. Lazima mwanaume uwe na mikiki mikiki. Shangazi yangu akadakia akasema, mwanamke wa mwanaume asiye na mikiki huota mapembe, hujaa kiburi, hujiona yupo yeye tu, hujiona amemtawala na kumtuliza huyo mwanaume. Mwanangu, kiasili wanawake tunataka hivyo, tunataka tutawale, tunataka tuwe sisi tu, yaani tunaona fahari kama tutamtuliza mume, lakini kisaikolojia ile fahari yetu ndio hubadilika na kuwa kiburi, na hapo ndio tunataka kumpanda mume, kumtawala, kisa ametupenda. Ndio maana wanasema mwanamke hatakiwi kuonyeshwa kuwa yeye ndio kila kitu. Atakusumbua, utajuta. Sasa ulipokuwa unaelekea wewe mwanangu, ndio huko ulikuwa unaelekea kwenye kujuta. Mkeo alishaanza kuota mapembe. Sisi kwa hekima zetu, mimi na mama yako, tukaona kuna haja ya kuiokoa ndoa yako kwa kukikata kiburi, kupunguza mapembe ambayo yalianza kuota kwa mkeo. Tukaamua kumfanya aone kuwa ameolewa na mwanaume. Kila kitu kina faida na hasara zake.
Mwanaume ni mwanaume tu, na wanaume wake ni lazima udhihirike ili uheshimike. Kwa sasa hutotuelewa, lakini mkeo atakaporudi nyumbani baada ya kulimaliza hili ndio utatuelewa. Utaona atakavyobadilika, utaona atakavyokuhudumia kama mfalme, utaona jinsi atakavyopigana kukuonyesha kuwa yeye ni bora kuliko wanawake wote. Utaona atakavyohangaika kukufanya usiyawaze ya wanawake wengine, umwaze yeye tu. Mama yangu akasema, ndio maana tulitaka ukiri kuwa kweli Esma alikuwa ni mwanamke wako, ukiri kuwa uliteleza na uombe radhi yaishe. Ukifanya hivyo utasamehewa, yataisha. Yakiisha sasa, mkeo atakuwa na adabu, atajua kuwa mume wangu si wangu peke yangu kama nitajiachia. Mwanamke lazima apate sababu ya kujitathmini kwenye ndoa, aone wapi kuna mapungufu ili aboreshe. Sasa bila hizi kashikashi ni ngumu sana mwanamke kujitathmini. Ni wanawake wachache sana, wachache mno, wanaoweza kujitathmini bila hizi kashikashi. Kwa hiyo mwanangu, hiyo ndiyo sababu ya mimi kujifanya Esma ili kuitengeneza na kuiimarisha ndoa yako. Shangazi yangu akasema, sasa isije ikawa tumekuambia hivyo ndio ukapata sababu ya kutaka kuchepuka. Mwanangu, kuna maradhi. Wewe komaa na uaminifu wako kwa mkeo, hilo ndilo jema zaidi. Hiki tulichofanya kitamfanya mkeo akili imkae sawa, na hata wewe mwenyewe unatakiwa umpime. Utakapoona analemaa au kiburi kinapanda, tumia mbinu, leta kashikashi, atakaa sawa. Ukiona umeleta kashikashi, mwanamke kaja juu, hakai sawa, anadai talaka yake, hataki kukusamehe, ujue huyo ana kiburi cha mwanaume mwingine. Ujue huyo alikuwa anakusaliti, ana mwanaume mwingine. Lakini kama alikuwa ni mwanamke wako peke yako, atakusamehe, atajitathmini, atajiboresha kwenye mapungufu, kuhakikisha ndoa yake anaishikilia na inakuwa imara. Mimi nikashusha pumzi kama niliyechoka. Mama yangu akaniambia, sasa nenda kwa mkeo, kakubali kosa, omba radhi, mchukue mkeo, nendeni mkaenjoy ndoa yenu, na hapo ndio utatuelewa haya yote tuliyokueleza. Nikamuuliza mama, uliwezaje kujua kama mke wangu alilala sebuleni? Lakini pia uliwezaje kupata video yangu nikiwa ndani ya chumba cha hoteli, wakati kwa kumbukumbu zangu nilikuwa peke yangu chumbani? Mama yangu akaniambia, sisi ndio mamama wa mjini, hatushindwi jambo. Kisha yeye na shangazi yangu wakacheka kicheko na kugongeana mikono. Basi nikalazimika kufanya walichonielekeza. Nikaenda ukweni, nikakiri kosa kwa mke wangu, nikaomba radhi. Nilipoomba radhi nikasamehewa, lakini nikapewa onyo kali sana na mke wangu kuwa nisirudie tena. Baada ya hapo nikaondoka na mke wangu tukarudi nyumbani kwetu. Kweli baada ya pale ndoa yangu ikarudi kuwa ndoa changa, kama ndiyo kwanza tumeoana vile, mahaba moto moto. Nikawa nafanyiwa vitu ambavyo nilishavisahau. Nikayaona maboresho kwenye mapungufu yote aliyokuwa nayo mke wangu. Heshima na nidhamu ikawa juu nyumbani kwangu. Yote walionieleza mama yangu na shangazi yangu nikayaona. Nikawa naishi maisha ya furaha yenye kuiona ladha ya mke na ladha ya ndoa. Nikajiambia kweli wanawake bila kashikashi hawaendi. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya Esma. Nikushukuru sana wewe ambaye umefuatilia simulizi hii tangu tulipoanza mpaka hapa ambapo tunafikia ukomo wa simulizi hii. Niendelee kukukumbusha tu ya kuwa mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine nzuri mno. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Nikushukuru sana sana sana.
Asante sana, pamoja sana.